Mafanikio hayaji kwa bahati. Kila mtu aliyefanikiwa ana siri zake. Habits na principles zao husaidia kusonga mbele, hata pale changamoto zinapojitokeza. Leo tutaangalia siri kuu za mtu anayefanikisha kila siku. Watu wengi huamini mafanikio ni tukio la ghafla, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Hakuna kitu kama mafanikio ya usiku mmoja. Mafanikio ya kweli yanajengwa hatua kwa hatua, kwa uwekezaji wa muda na juhudi, na hata kwa kujifunza kutokana na kushindwa. Tutachambua msingi wa mafanikio ya kudumu kwa kuangalia siri nne kuu ambazo watu waliofanikiwa hutumia. Siri ya kwanza ni maono yaliyo wazi. Kama nahodha anayetumia nyota ya kaskazini, maono yaliyo wazi huongoza maamuzi na matendo ya kila siku. Bila maono, juhudi zako zinaweza kupoteza mwelekeo. Mfano, Steve Jobs aliunda mapinduzi ya teknolojia kwa kutumia maono wazi, na Warren Buffett alijenga utajiri wake kwa misingi ya maadili na maono ya jinsi unavyoweza kuboresha dunia. Maono haya hayahusu biashara tu, yanahusu kusudi la ndani linalokupa msingi imara wa kusonga mbele. Siri ya pili ni nidhamu isiyoyumba. Motivation inaweza kuisha, lakini nidhamu ndio inashikilia hatua zako. Nidhamu ni uwezo wa kudhibiti umakini na hisia zako mbele ya visumbufu. Ni kusema ndio kwa malengo yako na hapana kwa kila kitu kingine. Mfano, Michael Jordan alijulikana kwa nidhamu yake ya ajabu. Alikuwa wa kwanza kufika mazoezini na wa mwisho kuondoka. Alisema, "Nimefeli mara nyingi sana katika maisha yangu, na ndiyo maana nafanikiwa." Nidhamu na uthabiti hufanya kazi pamoja, zikikusaidia kusonga mbele hata baada ya kushindwa. Siri ya tatu ni kujifunza bila kikomo. Watu waliofanikiwa hawaamini wanajua kila kitu. Kila siku wanaboresha ujuzi wao, wanajifunza mambo mapya na wanakua. Mfano, Bill Gates husoma vitabu takriban 50 kwa mwaka. Pia hufanya Think Weeks ili kujitenga na kila kitu na kuzingatia kusoma na kupanga mikakati ya muda mrefu. Kujifunza ni mchakato unaoendelea hata baada ya kufanikisha makubwa. Mafanikio yanajengwa na tabia za kila siku. Anza na utaratibu wa asubuhi. Kushinda asubuhi kunapanua tija. Kujenga orodha ya mambo ya kufanya na kupanga malengo hupunguza mzigo wa akili na kuongeza umakini. Tabia nyingine muhimu, acha multitasking. Kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja hupunguza tija hadi asilimia 40. Fanya kazi moja kwa umakini kamili. Mafanikio hayaji kwa bahati, yanajengwa hatua kwa hatua kila siku kupitia maono yaliyo wazi, nidhamu isiyoyumba, kujifunza bila kikomo, tabia za kufanikiwa. Anza sasa, jenga mazoea mema na shikilia nidhamu yako. Hatua ndogo leo ni mafanikio ya kesho. Kumbuka, mafanikio ni safari, sio mwisho. Na hii ni Pesavibe.